Sisi na Mungu hatufanani.
Haifanani na msemo.
Wewe si unalala usingizi? Unasinzia?
Inasinzia halali.
Mungu ulala? Sasa mnafanana aje?
Yani inasemekana yani ninaamini tumeambiwa.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel, mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo nikiwa katika mji wa Ol Kalou katika kipindi cha Dawa Mitaani. Kwa hivyo hapa ni kusemezana tu kama kawaida na wasiokuwa Waislamu, tusikie maoni yao kuhusiana na dini ya Uislamu, wanajua nini, nini ambacho hawajui na wana maoni gani kwa jumla. Kwa hivyo inshallah ni katika mjadala wajadiluhum bilati hiya ahsan. Inshallah tuandamane pamoja ili tuweze kunufaika kama ilivyokuwa kawaida yetu inshallah. Mimi ni Muislamu na jina langu naitwa Ramadhan, na tuko mtaani kwa sababu ya wasiokuwa Waislamu huenda wana maswali mengi sana kuhusiana na imani ya Kiislamu, lakini hawajai kupata hiyo chance ya kuuliza Muislamu swali, na wangependa kujua hii imani inafundisha kitu gani, au mbona tunasikia hivi na mambo hayo hayapendezi. So mimi leo naniuliza bila kuogopa. So unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Samuel.
Na wewe pia uko na dini?
Mimi niko na dini
Ndio. Dini gani?
ya Kristo.
Hasa vile hapa kwenu kuna msikiti, kuna chochote unajua kuhusiana na dini ya Uislamu? Labda husikia wakihubiri
Mimi huwasikiaga sana sana kwa redio.
ukajifunza nini?
Ni mambo mengi lakini ingine nilisikia zamani wakati kulikuwa kuna kipindi inaitwa Uliza Ujibiwe. Unaweza kumbuka hiyo kwa redio ya KBC.
Ndio.
Hiyo ndio nilikuwa nasikia.
Okay. Kwa hivyo seme kwa saizi hujui hawa Waislamu hasa wanaamini kitu gani?
Sijui yenyewe, wacha niseme sijui, sababu kuna maswali ingine ninajiulizaga. Sababu unaweza ona, sijui kama utakasirika ama unionee chuki. Naona mwingine anakuwa anavuta sigara na anaenda msikitini. Kuna mwingine anaweza kuwa na mambo ingine kama hii, unaona sio halali kuwa na anaenda.
Kama gani?
Naweza ona kama ako na maneno matendo kama hiyo ya sigara, pombe hivyo, lakini mimi najiuliza kwani wamekubaliwa? Hiyo ndio swali yangu. Na tena kuna swali nilikuwa nauliza huyu sijui anaitwa Sheikh wa hapa, kama kuna kitabu hii ya Quran naweza hata mimi kupata nijifunze nijue nini. Nikamuuliza kama kuna Quran inaandikwa na lugha ingine isipokuwa Kiarabu.
Qurani ziko tafsiri nyingi. Kuna tafsiri ya Kiingereza, Kiswahili, Kikuyu, Kiluya, Kimasai, Kijaluo. Ziko nyingi tu, ni kutafuta. Lakini kwa sababu wewe unaelewa kusoma, si unajua Kiswahili vizuri.
Mimi najua Kiswahili.
Sasa hata usijipatie shida nyingi. Ukiingia kwenye simu yako kama uko na smartphone, uende kwa Play Store, udownload Quran, Android Quran. Alafu utapata tafsiri unayoitaka wewe, hata ya Kiswahili utasoma. Siku hizi teknolojia imeenda sana, watu hawana excuse kwamba mimi sikusoma Qur'an eti kwa sababu sikuiona, na uko na simu. Kwa hivyo kitambo pate labda kitabu hard copy, unaweza kusoma ile iko kwenye simu.
Okay.
Si siku hizi pia mnaangalia, badala ya kwenda kanisani, si mnaangalia TV nyumbani,
Tunaangaliaga TV nyumbani.
na sadaka unatuma kwa M-Pesa, na baraka unapokea kwa speaker.
Kwa speaker tunaambiwa tupokee kwa speaker.
Kwa hivyo mambo inaenda digital.
Mambo inakuwa ni digital mpaka kwa kanisa.
Sasa hapa niko na imamu wenu hapa. Naona alikuwa kwenye kazi nyingine tukamtoa. Sijui kama imamu utasoma. Msomee katika 5:90 Qur'ani. Ameniuliza, amekuwa akiona Waislamu wengine wanavuta sigara, wengine wanakunywa pombe, na wako wengine hata wanavuta bangi, tumewaona. Wako hata wezi wa viatu msikitini. Mambo hayo sasa angependa kujua, je, Uislamu ukiona mtu anakunywa pombe ni vizuri? Sasa hebu acha tukusomee kwenye Qur'ani, tutasoma katika sura ya, wewe unajua, mwekee hapa ajisomee.
Sasa ndio.
Hapana, wacha asome yeye mwenyewe. Akisoma ile siwezi nikasoma ni hii sijui.
Lakini ingine ukifuatilia, njoo hapa ndo usome kama anafuatilia
Lakini ile ingine nikifuatilia.
Akiangalia.
kabisa, akiangalia 5:90 alafu mpaka 91.
Sawa. Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishare ya kupiga ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu na ni katika kazi ya shetani. Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu, yani kutengenekewa. Hakika shetani anataka kukutilieni uadui na bughudha baina yenu kwa ajili ya ulevi na kamari, na anataka kukuzuilieni kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kuzuilieni kusali. Basi je, mtaacha mabaya hayo?
Wewe huo unavuta bangi?
Sivuti.
Hujawahi kuonja
Bagi sijaoja lakini niko na ingine nimesaoja.
nini hiyo?
Si ni vitu tu ya ulevi ulevi. Kama
Sasa Qurani hapa
yaani nimesikia imesema ni sio halali.
imeanza na ulevi.
Nimeanza na ulevi.
Haijalishi ni ulevi wa miraa, mogoka, bangi, pombe, ulevi ambao unaharibu akili yako. Umeambiwa ulevi, na sio ulevi tu. Kuna vitu vingi zimetajwa hapo, kama kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, kuna kamari, kuna kutazamia wale wanaenda kwa wachawi na waganga kwenda kupigiwa ramli. Unaangaliliwa ati maisha yako yako hivi na hivi. Anayejua maisha yako ya kesho na dakika ijayo ni Mwenyezi Mungu tu. Hao wengine wanafanya ushirikina na hufai kufuatilia mambo kama hayo. So tukamwona ni kazi ya nani?
Ni kazi ya shetani.
Na Mwenyezi Mungu katika ile aya nyingine akasema, ukiona watu wanalewalewa ujue ni shetani anawatumia ili wasifanye nini? Wasisali na kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Kisha akauliza swali, mtaacha?
Ni kama Biblia, yani Korani imeuliza wale wanavyofanya hivyo wanafanya kazi ya shetani. Kwa hivyo ni watumwa wa shetani.
Ya shetani.
Lakini wakiacha wamrejee Mwenyezi Mungu, hiyo ndio Mungu anataka.
Sasa rafiki yangu, hebu tukumbushe jina tena.
Mimi naitwa Samuel Wangari.
Karibu katika Uislamu. Uwe Muislamu kama Yesu.
Kabla nikuje ni kwanza nisome Biblia nini hii Korani mzuri.
Sawa.
Ndio nielewe.
Kuna swali lingine?
Sasa maswali iko mingi lakini unajua uko na shughuli utauliza wengine wengine hivi.
Mimi shughuli yangu ni wewe upate elimu ya Kiislamu. Unless uko na mteja unataka kumbeba, nitakuruhusu uende kazi, kwa sababu pia hatuwezi kukaa tu tusifanye kazi. Lazima tufanye kazi. Una swali lingine?
Sasa swali yangu, unajua mumekuja kabla mimi sikuwa nimejitayarisha maswali. Ningekuwa na maswali mingi. Na tena kuna maswali ingine naogopa.
Unajua unampenda Yesu.
Mimi nampenda Yesu.
Wakati anaondoka alisema atarudi kama nani?
Alikuja alisema atakuwa atarudi kama mwizi.
Mwizi huwa anapiga ripoti.
Apigi.
Haya, malaika wa mauti anapokuja kuchukua nafsi huwa anapiga simu.
Apigagi.
Kwa hivyo hata saa hizi sisi tunakuja kivipi?
Nakuja kama huyu gavura gavura.
Tunakuja ghafla ghafla.
Sasa unajua kuna maswali ingine naweza ogopa kuuliza.
Usiogope swali lolote, uliza.
Sababu unajua hii ni dini.
Hii ni dini na dini sio yangu mimi, sio mimi nimeileta, ni Mwenyezi Mungu.
Na ninaweza uliza
Kwa hivyo kama kuna kitu kinahusiana na dini ya Mwenyezi Mungu, usione aibu kuuliza. Ili kama ni sawa tutakwambia ni sawa, kama ni uongo tutakwambia ni uongo.
Sasa mimi wacha nikuulize swali, lakini msinichukue kwa uzito ama kwa ubaya. Mimi huwa inasemekana ama watu wanasema ukisilimu kwa msikiti ati unaweza tumiwa kwenda kufanya mambo ingine, ila tu unatetea dini. Hiyo ni ukweli?
Hiyo mambo ingine yataje.
Yeah?
Au mambo yataje, sababu ni kweli kuna mambo naweza tumwa. Kwa mfano mimi si nimekuja hapa lakini sijatumwa, nimejituma na sinatumikia dini.
Umekuja.
Kuongea na wewe si nikutumikia dini?
Ni kutumikia dini, hakuna makosa.
Kuna makosa hapo? Hiyo ambayo unaficha iseme tu hapa.
Sasa wacha niulize, mimi naweza kuwa nimekuja kusilimu katika msikiti na nimekuja kusilimu ndio nimtafute Mwenyezi Mungu, alafu nikifika huko naweza chukuliwa nipelekwe kama nchi fulani inapigania uhuru yao, ila iwe ni ya Waislamu. Ati sasa nikiambiwa niende huko, hata nikifa nitakufa nikiwa ninatetea udi. Hiyo ni ukweli?
Sasa hapa kuna mambo mawili kidogo labda unatakiwa uelewe. Muislamu kama Muislamu kupigania dini yake ni sawa, na Mkristo pia kupigania dini yake kivyake ni sawa.
Ni sawa.
Lakini swali ambalo mimi naona unazunguka sana, najua unaenda kwenye mambo ya ugaidi. Ugaidi unakatazwa katika Uislamu. Mambo ya kulipua watu, mambo ya kuua watu wasiokuwa na hatia, hiyo haipo katika dini yetu. Ukiona watu wanafanya vitu kama hivyo, ni wao kama wao. Kama vile kwenu katika Ukristo kuna watu ambao wanaua watu.
Wako.
Wanaua kwa sababu ya Ukristo.
Hapana.
Si ni mambo yao ya ujambazi?
Mambo yao ya ujambazi na kujitakia mazuri ama makubwa.
Ndio. Sasa hivyo hivyo katika Uislamu utakuta kuna watu ambao hawajarekebika tabia nzuri vizuri, wanafanya vituko vituko kama hivyo, na sisi tunakemea. Lakini kama ni kutetea imani inaruhusiwa. We hata wewe mkeo, kwa mfano mtu amekuja anataka kumshika mkeo kwa nguvu pale nyumbani, wewe kama baba mwenye nyumba utafanyaje?
Nitampigania bibi yangu.
Si utampiga ule ngumi?
Nitampiga.
Kwa hivyo kupigania ipo, lakini watu wasitafsiri vibaya. Na mtu asikuambia ati umesilimu sasa njoo tu nikupeleke pahali ukapigane. Sawa? Lazima kwanza ujue Uislamu ni nini na uelewe imani ni nini. Mpaka mtu asije akakudanganya.
Okay. Sasa niulize swali lingine nimekumbuka. Katika kwa ile kipindi nilikuwa nimekuambia, nilikuwa nasikia kuna yule alikuwa anatoa hiyo nini sijui nitaita kuelimisha, hiyo kuuliza mawaidha hiyo.
Mawaidha.
Nilisikia amesema mimi nikiwa mwanaume na nimeoa yule tusae mtoto wa kwanza, yani first born, ati mimi nikiwa mzee, si ule mtoto wa kwanza kiume hana haki ya kunirithi. Ni ukweli ama alisema ile ambao hai?
Wewe labda ukosikia vizuri. Unaona ukioa ukizaa bila ndoa, ule mtoto anaitwa mwanaharamu.
Yule wakuja, yule bibi yangu amekuja na mtoto yake.
Ambayo sio damu yako. Sasa hapo ndo alikuwa anazungumzia.
Okay. Lakini sio yule nimezaa.
Hapana.
Yule.
Hata kama ni wewe umezaa lakini hauna ndoa, sio kamwiste.
Oh.
Nyinyi si mnafanya kamwiste? Kwanza uonje maji ya kisima ujue kama ni matamu.
Alafu nioe. Nimuoe akiwa na pengine mimba ama akiwa sasa ule mtoto amesazaliwa, lakini bado hatukuingia kwa ndoa.
Sasa ni kama huyo.
Oh, okay. Sasa hapo ni mzuri, nimeelewa sasa.
Sasa wewe umeoa?
Mimi nimeoa.
Harusi ya kupoa na wazee ama ya kamwiste?
Hapana, ni ile tu ya majani jani huko.
Mahutine. Vichakani.
Vichakani huko tunachukuana, tunaenda nyumbani, tunamaliza maneno. Na tumekuwa bibi na bwana.
Umejioza huko kwenye huko maporini huko.
Kujiosaje?
Wewe utachukuaje mtoto wa watu ati come stay alafu hujaenda kwao kwanza?
Sio kama with state. Come with state ni kusema ukuje tukae, ukinichokeza nikikuchokeza tuachane uende zako. Lakini yule sasa tumeenda tumeongea na yeye, tumeelewana, tunaingia nyumbani na tunaendelea na kujenga.
Mnaelewana nyinyi wawili, mnaelewana.
Yeye tumeelewana.
Na kwani wakati kuna wasichana wale ambao wanajiuza
Kunao wanajiuza.
na kabla mwende na yeye siwa mnaelewana pia bei.
Unajua nayo sasa hiyo ndio inaitwa umalaya.
Sasa tofauti ya umalaya na kuchukua mtu ambaye hamjaoana ni nini?
Mimi sioni kama iko makosa. Sababu tumeongea na yeye na tumeelewana, akiwa msichana mimi nikiwa kijana.
Na malaya pia ni huyo kahaba pia ni msichana na wewe ni mvulana.
Lakini unajua yule tunaenda tunamaliziana, tunalipisana nini nini, tunaachana.
Hata mwanamke mwingine si mnaelewana, kwani unamtubia bure?
Hapana. Si yule tunaongea ndio tuelewane, tuoane. Sio kumalizana ati kiraha raha nini. Hapana, hapa
Wacha nikwambie, usipige bushi huko uzunguke. Unaona mwanamke kama hujamuoa, unaenda naye, unalala naye, unamtumia mpaka siku ile ndoa itafanyika. Kabla ya ndoa hana tofauti na wengine wa kujiuza. Kitendo ni hicho hicho, ni kichafu sababu ni nje ya ndoa.
Na nikiwa wakati huo sikuwa nimeingia kanisani.
Si unaona mlikuwa mnafanya mambo ya machafu.
Tulikuwa tumefanya machafu. Sasa tuseme kwa mfano
Ngoja kwanza tukusomea haya Qur'an. Njoo msomea hapa 17. Hebu twende, fungua 17. Msogelee huku. 32 hapo.
32.
Nataka nimjibu maswali yake. Alimeuliza maswali mengi lakini hatujasoma maandiko. Msogezee hapa hivi.
17
32 nasemaje?
32. Nasema wala msikaribie zinaa, hakika hiyo zinaa ni uchafu mkubwa na ni njia mbaya kabisa.
Unajua nini zina?
si ni usherati ama hii kitendo kufanya ngono bila kuoana.
Kama vile Samuel alifanya, sawa?
Samuel.
Samuel Wangari.
Mimi nafikiria ati tena tumeingia kwa ile Biblia ingine. Nimesikia.
Umesikia eh?
Qur'ani inasema ukaribia ama usikaribie.
Imesema nisikaribie uzinaa bila ndoa.
Sawa. Kwa hivyo watu watakiwa waoane. Na wewe si usoma Biblia kanisani? Shika naye nikupe andiko moja. Kwanza tunaenda kwenye kitabu cha Kutoka mnasema dhama.
Dhama iko pande hii, hiyo ndio hii.
Ndio hii. Enda 20.
20. Mlango wa 20.
Mlango wa 20, alafu nikwambie mstari.
Sawa.
Ukifika tu hapo nitakupa mstari usome. Tumefika 20 eh?
Ndio hii.
Tumefika 20 eh? Haya. Twende wapi? 14 inasemaje?
Usizini. Usizini.
Usifanye nini?
Nisizini.
Sawa. Yesu anasemaje? Mathayo 5. Mathayo ndio hii. 5:27.
27 ndio hii. Mumesikia kwamba imenewa usizini.
Imenenwa.
Imenenwa. Unajua ni macho haioni vizuri. Imenenwa usizini. Lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Kwa hivyo kule tumeenda tukaambiwa katika 20:14 usifanye nini?
Tusizini.
Yesu akaja naye huku hajabadilisha, akasema mmesikia imenenwa msifanye nini?
Tusizini.
Lakini mimi Yesu naambia kila mwanaume atakayemtazama mwanamke kwa kumtamani amefanya nini?
Amezini naye.
Leo ni wangapi wanatamaniwa?
Ni wengi.
Wanawake leo wamekuwa wanavaa nguo ambazo zinakaa kama tight tight, yani kila kitu ni tight, mwili unaonekana
Hata fupi zaidi. Fupi. Ya kukutamani, yani ya kufanya mwanamume amtamani.
Hata pasta akiona.
Anatamani sababu si ni binadamu hata yeye.
Sasa usalama uko wapi? Ni wapi unaona watu wanavaa vizuri wakienda kuabudu?
Pahali. Yani
Ni dini gani umeona imeweka nidhamu ya watu kuvaa vizuri?
awacha niseme bila ku nini, bila upendeleo. Waislamu wanavaa vizuri. Hapo ni namba moja.
Ni makosa sana mwanamke ameokoka, unakaa viti ya mbele kanisani, alafu unakaa kama mzee, mguu mmoja hapa mwingine hapa. Pastor ana shida hapo akiangalia kama ataona kitu. Eh? Bishop Wadali, hao watu hawaelewi hii maneno ni mbaya. Sasa tutahubiri kama tumefunga macho. Na nginya urore ka hari kindu gikuoneka.
Wanawake huwezi ukaona hata kisigino yao.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu hataki mambo hayo. Sasa sisi tunakukaribisha katika Uislamu. Uislamu ni dini nzuri, dini ya mitume na manabii. Na ukiingia katika Uislamu, Mwenyezi Mungu atakuingiza peponi, paradise. Lakini ukifa katika kando na Uislamu, sababu Uislamu ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Usipojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, siku ya mwisho unapata hasara kubwa sana, uingie motoni. Tena huu moto sio moto wa kwenda kupika chips, ni kwenda kuungua.
Hapana. Okay. Na sasa niulize, sasa mtu akitaka kuja Kuislamu, hiyo ndio swali nakuaga nayo. Mimi naonaga, wacha niseme naogopa msikiti. Kwa vile imani yao naonaga iko wameitilia mkazo. Sio pahali ya kuingia ovyo ovyo. Sasa nikitaka mtu akitaka kuingia atapitia wapi na atakuja kufanya kusemaje?
Huyo ndiye imamu hapa. Imamu, ili swali sababu wao watakukuta huko. Hebu mwambie watakuuliza nini wakifika huko.
Sasa tuseme
Shika hii maiki, umfundishe akitaka kuja msikitini kuwa Muislamu, utaratibu upi atafuata.
Aha.
Labda huko kwenu kuna utaratibu tofauti na misikiti mingine. Hebu wewe tuambie kama imamu.
Ukitaka kuja msikitini, utakuja tu pale, utafungua geti uingie ndani, utanipata hapo ndani. Kisha ukishanipata hapo ndani kwa msikiti, kwa Uislamu si mambo mengi. Ni kufanya kitu kinaitwa shahada, kushuhudia. Useme hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja. Na useme kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sawa? Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kama wale mitume wengine. Ukishasema hivyo unakuwa Muislamu. Hakuna masharti mengine wala hakuna kitu kingine kulingana labda na venye umesikia. Na ni hivyo tu. Hivyo ndio kwa Muislamu kwa ufupi.
Asante.
Kwa hivyo amekueleza.
Amenieleza.
Na msikiti wowote ukienda, msikiti ni nyumba nzuri sana, tena nyumba ya amani. Nchi nyingi ambazo zimekuwa zikipigana isipokuwa nyinyi wana Waislamu tu wanapigana. Kwa mfano kuna Rwanda na Burundi huko. Unajua kuna wakati waliuana sana Wakristo. Wakristo wengi waliopigwa walikimbilia msikitini kutafuta amani. Wakaenda wakahifadhiwa msikitini, wakawa wanakula na kulala msikitini free of charge. Na wengi baadaye kwa kuona Uislamu na msikiti ni nyumba nzuri walisilimu. Sasa wewe ukitaka kwenda pale msikitini, hata saa hizi ukitaka kwenda kuonyesha, umewahi kuingia msikitini kweli?
Sijawahi ingia hata hii ndio ya kwanza na ikipita na tupatupa macho huko ndani. Sijawahi ingia, hii ndio ya kwanza kuona.
Ungependa kuangalia ufike pale hata mlangoni uchungulie?
Si lazima huko niwe nitafuata masheria nini sheria zao.
Hakuna masharti ya mengine, we njoo tu nikupeleke, uende uangalie tu.
Tutaingia siku ingine.
Uje umchukue huyu inshallah.
Kuingia ni bure.
Kuingia ni free, uende hata usifanye kitu ingine, we tembea tu, umuulize maswali mengine huko zaidi huko.
Okay.
Sawa, sababu tu
Na si ati lazima ati ukiingia umekuwa Muislamu, unaenda tu jionee.
kuhudhuria ni kuhudhuria tu. Unajua kuhudhuria sio ati lazima niende nifanye ile kitu ya huko ama ati nipeleke maneno mbaya huko. Kuhudhuria si mimi naonaga sio baya. Si hata Yesu alikuwa anahudhuria kwingine.
Alafu Yesu unajua alikuwa anaingia wapi?
Yesu alikuwa anaenda kuhubiria hata wale hawakuwa wako katika neno.
Nyumba ya Yesu ya ibada ni wapi unajua?
Nyumba ya Yesu si ni kanisa?
Umewahi kuona Yesu akiingia kanisani? Wewe usoma Bible ama unasomewa tu?
Si ni Biblia inatuambiaga alikuwa anaingia kwa hekalu.
Oh, sio kanisa.
Ni hekalu.
Sio kanisa.
Sio kanisa za hizi za siku hizi, hekalu ile walikuwa wanajenga siku hiyo. Sima, yani siku za hiyo mbeleni.
Unajua hiyo hekalu ni nini leo? Kwa lugha yetu hapa.
Kwa lugha ya Kiislamu ama
Ama Kiswahili.
ya Kiswahili. Ni tena Biblia inasema hekalu ile iko na ya imani na ile Mungu anataka ni roho zetu.
Mimi naongea kuhusu jengo.
Jengo sijui.
Hujui? Hebu kwanza soma Ufunuo wa Yohana 11:1. Ufunuo 11:1. Ufunuo ni ya mwisho.
Ufunuo.
Mara ya mwisho kwenda kanisani ilikuwa lini wewe?
Ni tuseme kanisani unajua ati umesema Ufunuo
Jibu kwanza, mara ya mwisho kanisani uliingia lini?
ya mwisho kabisa. Tuseme ni miaka nyingi.
Hata ukumbuki.
Sikumbuki, lakini nasomaga Biblia, maandiko naisoma. Naisoma.
Ni sawa, hata usipenda kanisani huna dhambi kwa sababu Yesu hajaenda kanisani. Tena ukienda huko enda 11:1.
11 ndio hii. 11:11.
1 sio 11, 11 hapo mwanzo 1.
Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao usujuduo wasujuduo.
Wa
Acha nirudie. Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo.
na hao wasujuduo humo. Unajua nini maana ya kusujudu?
Si ni wale kusujudu, si ni kuinamia kama Mwenyezi Mungu hivyo, ama kitu yoyote unaweza amua iwe ukiabudu, ukisujudu
Kwa hivyo kusujudu ni kitendo.
ni kitendo.
Kitendo ambacho kina movement ya mwili.
Yani inatoka kwa hisia zako. Nimeamua kusujudu kitu fulani, si ndivyo?
Maana ya kusujudu ni nini, Imam?
Kusujudu ni kuinama, unagusa chini na kipaji cha uso.
Umewahi kuona hiyo?
Kuinama hivyo kuguza hapa. Ninaonaga kwa TV, tuseme tu Waislamu wakifanya
Hiyo ndio inaitwa kusujudu.
kusujudu, sababu hata Muislamu si akiomba na sujudu hivyo,
Anaweka uso wapi?
anaiguziza chini ama kwa mgeka ile anaombea.
Asante sana. Mimi naona tunaenda vizuri. Kwa hivyo katika hekalu ndani yake kuna wale walikuwa wanafanya nini?
Wanasujudu.
Pale kuna viti na meza, unaweza ukasujudu.
Atupali?
Kumewekwa viti, meza, pikipiki, nini, unaweza ukasujudu. Kwa mfano kanisani kuna viti na meza, unaweza ukasujudu kanisani?
Hapana.
Si mpaka utoe viti na meza ndio upate.
Lazima nitoe ndio nipate nafasi.
Yesu alipokuta wanauza na kununua katika, hebu tusome Mathayo 21:12.
Aliwapiga. Mathayo
21:12 nasemaje?
ndio hii 22 ndio hii.
21 ndio hii, 12.
12. Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao Waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba ya Mungu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mumeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Kwa hivyo imeandikwa katika maandiko ya Mwenyezi Mungu, imeandikwa nyumba ya Mungu itakuwa nyumba ya,
Ya sala kuomba.
kama vile Waislamu wanasali, sawa? Lakini nyinyi mnaouza huko ndani bidhaa, mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Pango la wanyang'anyi.
Kanisani huko wanauzauza vitu. Meru nemakwa na shilingi 10.
Huko hatufanyagi hivyo, tunauzia nje ya hekalu.
Ujai wewe unajua sio hekalu, wewe uendi hekalu wewe. Hekalu tumesikia ni watu wanafanya nini ndani?
Wanaomba.
Na kwenu mkienda mnacheza nini?
Unajua sasa siwezi kuwawekelea mambo ingine sababu mimi siendi.
Kwanza wewe uendi kanisani.
Mimi siendi nina
Haya, mimi nimeenda kanisani na nikakuta watu wanauza na kununua. Wanasema hata kuna siku ya soko wanauza ndani ya kanisa. Mtu anashika mayai anasema mayai haya nauza kwa shilingi 20. Kama kuna mwingine ananunua zaidi anasema. Kuna mwingine atasikia ni yangu na 30. Mwingine atasema ni yangu na 40. Mwingine ni yangu na 100. Utakuta mayai mawili yameuzwa shilingi 2000 ndani ya kanisa. Unataka kuniambia hujai kusikia hiyo?
Mimi ile nimesikia na nimesaona hata nikahudhuria. Tunakuwaga tuseme, wacha nitumie kama hii msikiti. Tunaingia hiyo ndio kanisa. Tukifanya yani tukimaliza kuabudu yani kusali, tunatoka sasa nje. Tunaweka soko ya kanisa huko. Sasa yani hapo nje, lakini sio ndani.
Hapo nje sasa. Kuna wengine wanafanyia ndani. Fanya utafiti wako.
Unajua nazo kanisa zimekuwa nyingi. Kuna zile zinaelekeza watu kwa Mwenyezi Mungu na kuna zile zinaelekeza mtu kutajirisha mtu.
Sawa. Kwa hivyo tumeenda vizuri. Hapa Yesu alipoingia katika hekalu ambayo tunaambiwa kuna watu walikuwa na sujudu huko ndani, lakini alikuta kuna wengine wameenda kuuza na kununua na kubadilisha fedha. Akapindua pindua meza zao na viti vyao, akawatoa nje, si ni kweli?
Aliwatoa nje.
Kwa hivyo wewe ukienda pahali meza zimepinduka pinduka hivi na vitu, unaweza ukakalia meza ama kiti ikiwa imepinduka.
Huko kunaonekana hakuna imani.
Kwa hivyo Yesu anataka hizi meza na viti vifanywe nini?
Hakuna amani. Ziondolewe.
Ili watu wafanye nini?
Wamsujudu.
Haya, twende andiko la mwisho. Kama kuna swali uniulize. Luka 4:16.
Ruka ndio hii.
Nenda 4:16.
14.
4:16.
Oh.
4.
16 inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia kama desturi yake, alikuwa anaingia katika nyumba gani?
Sinagogi.
Nini maana ya sinagogi?
Sinagogi si ni kama ni hekalu tu.
Haya, Biblia ndio inatakiwa ikwambie. Fungua huko mwisho huko.
Wapi?
Page 1229.
Uru kitabu gani?
Huku huku maelezo.
Ufunuo. Oh.
Hii sinagogi ni nini? Kwa mujibu wa Biblia yenu, sinagogi ni nini?
Sinagogi.
Hii hapa hii, tuambie ni nini?
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo sinagogi ni nini?
Msikiti wa Yahudi.
Yesu akaingia wapi?
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Kwa kuwa Yesu alikuwa, mnasema alikuwa Myahudi, akaingia katika nyumba gani?
Ya Wayahudi sinagogi.
Ambayo ni
Msikiti wa Wayahudi.
leo akija hapa Yesu atafute nyumba inayofanana na yake, ataingia wapi?
Si inaonekana itaingia msikitini. Sababu ndio imesemekana hapa.
Kwa hivyo Yesu ni
Ni Muislamu.
fuata Yesu msikitini, fuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manabii walikuwa wanafanya kazi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, Ibada ya Kiislamu ya kumsujudia Mwenyezi Mungu na kumtakasa jina lake. Na malaika pia walioko huko mbinguni wanamtakasa Mwenyezi Mungu wala hawachoki, na wote wanamsujudia Mwenyezi Mungu. So na wewe usichoke, umwabudu Mwenyezi Mungu mmoja tu asiyekuwa na mfano wake. Unajua kuna watu wana tabia kusema wanafanana na Mungu. Umewahi kusikia?
Ne?
Kuna watu wanasema wameumbwa wanafanana na Mwenyezi Mungu.
Ati wameumbwa wamefanana na Mwenyezi Mungu. Si binadamu anasemekana ni mfano wa Mungu. Binadamu yeyote.
Anafanana na Mungu. Anafanana na Mungu.
Ye, sababu wakati Mungu alianza alifikiria kuumba mtu, si aliambia malaika wake na tuumbe mtu ambaye amefanana nasi kama sisi.
Kwa hivyo wewe unafanana na malaika.
Matendo yangu, yani matendo ndio inaletaka ina tofauti, lakini mfano
Hiyo kuumbwa, huo mfano ni mfano wa tabia au mfano wa maumbile?
ni mfano wa maumbile.
Kwa hivyo wewe hivi unafanana na Mungu.
Kwa maumbile. Mimi naamini hivyo, sababu ndivyo Biblia inasema.
Na mkeo pia anafanana na Mungu.
Mke wangu tuseme iko tofauti kidogo, sababu kuna tofauti ya mwanaume na ya mwanamke.
Sasa nani anafanana na Mungu kati ya wewe na mkeo? Nani mfano wa Mungu?
Ni mwanaume. Ni mwanaume.
Kwa hivyo wanawake sio mfano wa Mungu.
Unajua mwanamke aliumbwa akiwa wa kusaidia mwanaume, na ndio aliumbwa akawekwa tofauti kidogo. Huku kwingine ni sawa, lakini kwa kiungo cha ndoa unaona haifanani.
Kwa hivyo yako ndio inafanana na ya Mungu.
Si ndio? Mimi sasa ninathamini hivyo sababu Mungu ndio alisema kwa maandiko yake.
Umepotea.
Lakini kama nimepotea uko hapa unisaidie.
Ngoja kidogo, umepotea. Ndio maana nimekuja hapa. Pia huyu kaka asikilize na wengine pia wasikilize. Njoo Qurani sura ya 112 aya ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Alafu nikupe Biblia usome tujue kama Mungu anafanana na watu. 12 Al-Ikhlas.
112.
Huko mwisho huko. Hapa. Mlete hapa aone.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ati Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Ni mmoja tu,
Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa,
Ati Mungu hakufanya nini?
hakuzaa wala kuzaliwa
Tuendelee.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Wala hana anayefanana naye
hata mmoja
hata Samueli hafanani na nani?
na Mungu.
Unaamini hivyo? Hiyo ni Qurani.
Sasa hiyo ni Korani imesema, hiyo ni Korani imesema.
Hiyo ni Qurani imesema. Fungua kitabu chako sasa cha Biblia, Kutoka 9:14.
Haya, wapi? Kutoka.
Unajua Qurani ikisema, sababu wewe uamini Qurani unasema hiyo ni ya Waislamu, sitafuata. Kutoka 9:14.
Ndio hiyo 9
9 9 9 kenda
9 9
14 inasemaje?
ndio hii 14. Kwani wakati huo nitaleta haya, kwani wakati huo nitaleta watu wangu ruhu.
Ongeza volume kidogo.
Ngoja wacha nirudie.
Njoo msaidie kusoma huyu.
Kwani wakati huo nitaleta,
Njoo kidogo. Subiri, subiri, kuna rafiki hapa anataka kusaidia.
oh, hakuna
Njoo.
Msaidie tu kusoma.
Njoo tu, njoo kidogo. Unaitwa nani bro?
Shadi K. Shadi K.
Shadi K.
Yeah.
Ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mkristo.
Nilikuwa nimeona kama ni Muislamu lakini ni sawa tu. Hebu usaidia huyu kusoma kidogo. Wewe uenda church?
Yeah.
Hebu shika hapa. Shikie spedi hiyo.
14.
9:14 inasemaje Kutoka? Shika. Umsomee vizuri kwa sauti.
Kuanzia hapa.
14 ehe.
Kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa hapana mmoja mfano wa mimi ulimwenguni mote.
Ili upate kujua hapana mfano wa nani?
Mfano wa Mungu, yani mfano wa anayefanana na Mungu
Wapi uko?
duniani kote.
We uko wapi?
Niko duniani.
Kwa hivyo Mungu anasema duniani hakuna mfano wake, sawa? Ukisikia Samueli anasema ni mfano wa Mungu, yeye ni muo.
Ni muongo. Na hii maandiko sio inasema wakati Mungu alifikiria kuumba mutu alisema aumbe mutu ambaye amefanana na wao. Yeye Mungu na malaika wale walikuwa huko mbinguni.
Sasa hapo ndo mnapotea. Ukisikia kwa mfano wangu, ina maana kwa design yangu mimi ama kwa fikra zangu. Sisi tumeumbwa kwa fikra za Mwenyezi Mungu alivyotaka sisi tuwe, akatufinyanga finyanga, akatudesign. Huo ndo mfano wake anaokusudia. Kwa sababu subiri, hii pikipiki yako sijui ni boxer ama ni gani, vovote vile, eh?
Captain
Captain. Captain inafanana na boxer
haifanani.
na Yamaha.
Haifanani.
Yamaha ni Mjapani, sio?
Mimi naonaga kama inatoka pahali moja.
Wewe inatoka upande huo tu, lakini Yamaha ni Mjapani na anatengeneza kulingana na mfano wake yeye.
Mfano yake yeye mwenyewe.
Na kuna ingine anaita Kawasaki, anatengeneza kulingana na mfano wake yeye. Mchina na yeye anakutengenezea Captain kulingana na mfano wake yeye, vile anavyotaka iwe. Lakini sio kwamba hii inafanana na Mchina.
Hapana, haifanani na mchana.
Sisi na Mungu hatufanani. Wewe si unalala usingizi? Unasinzia.
Inasinzia.
Mungu ulala.
Halali.
Sasa mnafanana aje?
Yani inasemekana yani ninaamini tumeambiwa aliutuba design yake, lakini kwa mawazo mafikirio hatuko pamoja.
Na hata wewe umbile lako na la Mungu, kama Mungu vile mnavyofikiria na umbo, mnafanana kweli?
Ninaamini hivyo sababu ni Biblia inasema alituumba kwa mfano wake.
Sasa mimi na wewe tunafanana?
Si tumefanana viungo, lakini sio si ni rangi tu italeta shida. Wewe ni mweupe, mimi ni mweusi hivyo.
Wewe ni mrefu.
Mimi ni mrefu, pengine mwingine ni mfupi hivyo.
Fingerprints.
Fingerprint hazifanani. Lakini uko na print zako na mimi niko na zako.
Na Mungu ana zake.
Ako na zake sababu aliniweka kwa kulingana na vile ako yeye.
Haya, ngoja kidogo bro. Hapa Waislamu leo tunaulizwa maswali na wasiokuwa Waislamu. Una swali ungependa kumuuliza Muislamu ama kiongozi wa msikiti kama ule ndiye huyu hapa? Unaweza uliza swali lolote.
Sina swali lolote la kuuliza.
Na mimi nakuuliza swali. Mbona hujakuwa Muislamu wewe?
Unajua inalingana na vile unaamini, jinsi unavyoamini. Lakini kwa yote mimi naamini ya kwamba nyi mnamwamini Mungu, sivyo? Nasi pia Wakristo pia wanamwamini Mungu. Yeah, but mahali maybe tunapoteleana kidogo ni hapa chini kidogo, like maybe mnaamini kupitia nani hivyo. Hapo ndo maybe inakuanga inaleta issue, lakini kwa yote tunamwamini Mungu mmoja. Yeah.
Wewe unaamini Mungu mmoja?
Yeah.
Hauamini 3 in 1?
No.
Yesu ni nani kwako?
Okay, Yesu kwangu, okay, ni mwana wa Mungu pia.
Sasa unaona Mungu akizaa kwani wanakuwa ngapi?
Ila si hivyo, ni vile pia tumeumbwa, like Mungu alimtumia Yesu, like kumtumia akamleta kwa njia ya mwanadamu.
Kwani alikuwa nani?
Nani? Mungu.
Yesu alikuwa Mungu.
Ala. La.
Kwa hivyo Yesu sio?
Sio Mungu.
Hiyo ni one step ahead. Yesu ni nani?
Yesu ni mtoto ya Mungu.
Sio Mungu.
Hapana.
Mshamrudisha chini kidogo. Kwa wengine wanasema Yesu ni Mungu na yeye ndiye kila kitu.
Ni mtoto ya Mungu.
Alafu akikuwa mkubwa
Si atakuwa tu mtoto ya Mungu, sababu mtoto hata akiwa mzee namna gani hawezi akakuwa mkubwa kuliko baba yake.
Na Yesu akipata mtoto?
Hatujaambiwa kama alipata, hatujaambiwa kama amepata. Hapa hakuoa.
Nitakupa Yesu ana mtoto. Sasa wewe kwa nini kinakuzuia hasa kuwa Muislamu? Kwa sababu unajua ushaona Waislamu wanavyoishi, na ni nini kinaweza kukuvutia labda katika Ukristo? Niambie tu, sababu na mimi naweza labda nikaamua ikiwa Uislamu sio mzuri, wewe nishawishi niwe Mkristo.
Sidhani kama kuna kitu kinaweza nifanya mimi nikushawishi. La.
Na mimi naweza nikakushawishi kwamba Uislamu ni dini nzuri, dini ya haki.
Okay, waweza, lakini maamuzi ni yangu. Mimi mwenyewe nikaamini kivyangu, so siwezi kabadilisha.
Maamuzi ni yako, ni kweli. Hasa ngoja usikilize huyu mwingine hapa. Bro, unaitwa nani?
Naitwa Michael.
Michael.
Yeah.
Michael, kuna swali kumuuliza Muislamu leo.
Yeah, niko nayo. Sa nauliza hivi, kwa msikiti wanga mnaomba Muhammad ama mnaomba Mungu?
Naomba uongee kwa sauti kidogo.
Mnaomba Muhammad ama mnaomba Mungu?
Oh, msikitini tunamuomba, yani tunamwabudu Muhammad sallallahu alaihi wasallam au Mwenyezi Mungu. Njoo msomee haya kwenye Qur'ani. Tunaambiwa tumuombe nani? 2:21 Qur'ani.
2:21.
20 ni huko shehe. Naona umeenda mpaka 200. Hapa hapa tu. Unajua kujisomea?
Yeah.
Hebu soma, mshikie asome.
21 hapo.
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu
Ongea kama pasta kwa sauti. Umekunywa chai?
ambaye
Ona nani? Michael. Hebu ongea kwa sauti kidogo. Na kama hujakunywa chai nikuitishie saa hii kwanza upate chai. Ukimaliza upate nguvu ndo usome. Kwanza ongea kwa sauti.
Enyi watu, mwabudini Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Kwa hivyo tunatakiwa kumwabudu nani?
Mola Mungu
Ambaye
ametuumba.
sawa, ili tupate kuokoka. Wewe ukitaka kuokoka, muabudu Mwenyezi Mungu na umombe Mwenyezi Mungu tu ili upate kuokoka. Haya, ngoja nikuongeze ingine hapa. Acha nikuongeze ingine. Ukimwabudu Mtume Muhammad utapotea. Ukimwabudu Mtume Muhammad unapotea kwa sababu yeye sio Mungu. Unasikia? Anayestahili kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu, sio binadamu. Sawa? Haya. Hii hapa hii. Msomee 186 Qur'ani sura ya pili aya 186. Hata pia naweza kujisomea, lakini naona sauti inaenda chini kidogo. Michael, niulete.
Nimekula.
Oh. Hebu soma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Na waja wangu, Na waja wangu watapokuuliza hakika yangu, waambie kuwa mimi niko karibu nao.
Na? Ndio.
Naitika maombi ya muombaji anaponiomba. Basi na waniitike na waniamini ili wapate kuongoka.
Kule unaambiwa ukimwabudu Mwenyezi Mungu utaokoka. Na ukitaka kuongoka, we muombe tu Mwenyezi Mungu na atakuitikia kwa sababu yupo karibu nasi. Mwenyezi Mungu yu
Karibu nasi.
ukimwomba anakusikia. Lakini historia ya kufanya hiyo channel kuwa refu, uende kwa huyu akuombee huyu, amuombe huyu, huyu akupelekee maombi kwa Mungu, sio hivyo. Umenielewa? Lakini
Lakini unajua kunategemea na imani.
Kama mtu mwenye hajaamini sana, anaweza tafuta mtu kama pastor, at least mtu mwenye ako pale kwa madhabahu.
Pastor anajua ana shida zake nyingi sana.
Yeah, najua.
Sawa, lakini kwa swali lako kwamba sisi tunamwabudu nani, umepata jawabu?
Yeah.
Tunaabudu nani?
Mungu.
Haya, huyu naye Mtume Muhammad, Qur'an inasemaje katika 33:40?
33:40.
Na pia unaweza enda hata 47:29. Kwanza soma hiyo 33:40. Na uangalie vizuri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhammad si baba ya yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume.
Mtume Muhammad si baba yote katika wanaume wetu sisi ama wanaume wenu nyinyi, bali yeye ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Haya.
Na mwisho wa mitume.
Na ni mwisho wa
Wa mtume.
umepata customer eh? Eh?
Nimepata customer. Yeah.
Umepata customer. Na mimi si ni customer, nataka unibebe.
Ni sawa tu kalia.
Hasa tusome maandiko alafu unibebe.
Utapoteza muda mwingi sana.
Kwa siku unatengeneza pesa ngapi labda?
Kama 1000.
1000. Na kwa 1 hour takriban
Inategemea.
unaweza kaa na usiende, si ndio? Ama ukaenda mara mbili tatu.
Hivyo.
Sawa. Ukipata mteja tunakuachilia unaenda, sababu wewe unakaa hapa karibu na mosque. Ukipata nafasi pia unaingia msikitini. Sawa. Hebu 47:29 inasemaje? Ama 48 48:29 Quran. Wewe ukipata customer unamwahi, sawa?
29 eh? Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Ndio.
Utawaona wakinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake na radhi yake.
Aha.
Alama zao zi katika nyuso zao
Alama zao, wewe unaona Samueli, alama za hao wenye kusujudu pamoja na mtume wao zi katika nyuso zao. Nafikiri labda hata imamu ukiangalia hapa, kwa sababu ya kuinama na kuweka uso chini, lazima kuna alama fulani. Ehe.
na taadhira adhari ya kusujudu. Huu ndio mfano wao katika Taurati na mfano wao katika Injili umetajwa hivi.
Kwa hivyo mfano wao hawa wenye kusujudu pamoja na kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, mfano wao pia upo katika Taurati na katika Injili ni hivyo hivyo. Ndio maana utakuta katika Taurati ama huko mwanzo huko watu walikuwa wanamsujudia Mwenyezi Mungu, na ukija katika Injili watu walikuwa wanamsujudia Mwenyezi Mungu na kutafuta radhi yake. Ndio maana Yesu anasema imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye.
Yeye peke yake.
Kwa hivyo hivyo ndivyo tunavyoamini, na Uislamu dini nzuri. Kwa hivyo tunakaribisha uwe Muislamu na hao wengine pia wanaofuatilia wawe Waislamu. Una swali la mwisho?
Sasa swali la mwisho, wacha niulize. Muislamu kama kanisani, makanisa mengine, unajua kanisa ni tofauti. Yaani nasema sijaigiza Muislamu kanisa. Kuna Catholic, kuna AC, kuna hizo
Ukianza kuhesabu utamaliza kesho kutwa.
ni nyingi. Sasa najiuliza katika Uislamu kuna msikiti wa A, msikiti B, msikiti Z hivyo. Yaani kuna tofauti. Ama zote zinakuwa.
Hebu tukusomee. Mimi kile ambacho nimeona kwenye Qur'ani 72:18. Hebu 72:18. Msomee, njoo hapo msomee.
72:18.
72:18.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mwekee vizuri, anaumia shingo.
Aha. Ili 18.
72:18.
Na kwa hakika misikiti yote Ni ya Mwenyezi Mungu, basi msimwabudu yoyote pamoja na Mwenyezi Mungu.
Oma oma mithigiti yothe nĩ nyũmba ciao mutikanahoye ũngĩ hamwe nao.
Ya Ngai namwe na Ngai.
Bas, hii ingine sijui labda sijui msikiti wa nani pale, hiyo sio yetu. Kama ukisikia kuna msikiti ambao watu hawamwabudu Mwenyezi Mungu, huo sio msikiti.
Kwa hivyo niulize, kwa mfano nisilimu kwa hiyo msikiti ya Karau, niende Mombasa yeyote bila kuuliza ati ni ya mleko fulani, yote ni moja.
Unaingia msikiti wowote. Hamna. Anaabudiwa Mwenyezi Mungu.
Okay, hiyo ndio nilikuwa na swali yangu.
Lakini ukikuta msikiti ambao unafungwa na chaini labda eti ni wa familia fulani, ai, hiyo sisi tuko na mashaka, lakini sijawahi kuona mimi.
Na ile matendo inafanyiwa msikiti huu ndio inafanyiwa hata huko Taita.
Wacha Taita, hata Amerika, France, China, Russia, Qurani hivi hivi na swala ambayo tunasali hapa, utaratibu ni huo huo popote pale. Adhana ni ile ile. Ukienda popote unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Okay. Oh. Nimesikia. Sasa mimi sitauliza swali lingine sababu niko na maswali mingi, lakini si mtauliza uliza na mimi nifanya fanye kazi.
Hey, we fanya kazi. Tunashukuru sana kwa nafasi hiyo ambayo umetupatia kuzungumza nawe.
Na niulize, wacha niulize tu swali ya mwisho kabisa, lakini haijaisha, lakini hiyo ya mwisho.
Alafu utakuwa na ingine tena ya mwisho mwisho kabisa, ndio.
Ni hiyo. Sasa tuseme Muislamu amekuwa Muislamu, amesilimu.
Mkristo amesilimu au mwenye hana dini amesilimu kwa mfano, ndio.
Amesilimu na ameabudu Mwenyezi Mungu. Na kuna siku Biblia ama Korani inasema kuna siku ya kiyama itafika, mwenye dhambi apewe mshahara yake na mwenye kutenda mema apewe mshahara yake. Sasa mimi nauliza, Muislamu ameamini saa ile nitakufa, saa hiyo nitaenda, nimeenda kwa Mungu, ama nikikufa bado naenda niwekwe pahali inayostahili nigojee siku ya kiyama?
Watu wanasubiri. Si wewe ukizikwa unaenda kaburini.
Kaburini.
Pale hasa kaburini kwa imani ya Kiislamu inaweza kuwa ni kiwanja katika viwanja vya peponi, unasubiri kufufuliwa.
Okay.
Sawa? Na kuna wengine ambao wale waovu inaweza kuwa ni shimo katika mashimo ya motoni, wanachomwa, wanaadhibiwa huko. Unakumbuka kisa cha Lazaro na yule tajiri?
Yule tajiri
Lazaro alipokufa, unaambiwa alikaa katika kifua cha nani? Cha Ibrahimu.
Ibrahimu,
Alafu yule tajiri alianza kulia akisema, enda tumbukize maji kwenye kidole uje ufanye nini?
uninyunyizie,
Na sasa hiyo yuko wapi?
alikuwa motoni.
Lakini huo motoni, si tajiri alipoenda alizikwa ndo akaenda motoni. Sasa huyu motoni ndo hao naambiwa shimo katika mashimo ya motoni. Na huyu mwingine amewekwa katika raha, anasherehekea kwa sababu alikuwa ni mtu mcha Mungu. Lakini kuna siku sasa ya kila kiumbe tutakapofufuliwa, hawa walioko waliokufa na sisi pia tutakufa. Wacha hivyo mnadanganywa eti mtaona Yesu anakuja huko mwanze kukimbia kumlaki. Mmeshindwa hata kuomba mvua ije, wewe unaweza tembea ukamfuata Yesu huko juu.
Siwezi. Yaani inakuweka maneno ingine, unajua ni watu wana huwa, wacha ni sisemi mtu.
Tarumbeta ikipigwa baragumu, kila kiumbe kitakufa. Hata sisi kama tutakuwa ndo tumefikiwa na siku hiyo, tunakufa. Alafu tukaa baada ya muda Mwenyezi Mungu ataamrisha tena ipulizwe ingine, tufufuliwe, tusimame katika uwanja wa hukumu ili tuhukumiwe.
Ulizwe.
Mtu mwema alipwe mema, mtu mwovu alipwe maovu yake. Umenipata hapo?
Nimekupata.
Kwa hivyo wewe ukiwa mtu mzuri, ukienda kaburini hutaadhibiwa, utaondolewa adhabu ya kaburi. Lakini ukiwa mtu mwovu, uko utapigwa manyundo na manyoka yatakung'ata.
Utatumbukizwa kwa moto isiyoisha. Okay.
Sasa si ukimbie usichomeke, kuwa Muislamu.
Wacha tuseme sababu niko hapa na kanisa nini msikiti naiona iko hapa, siku itafika.
Sema inshallah.
Ishara.
Nakupenda Mwenyezi Mungu. Sawa, asante sana Bwana Samuel, na uendelee kusikiliza mawaidha, na ukipata nafasi mshike imamu, mwende msikitini, ujiangalilie, umuulize maswali zaidi huko inshallah.
Ai. Asante.
Acha tuendelee na wengine. Asante. Sasa mimi ni Muislamu na wewe una dini?
Catholic.
Mkatoliki. Katika pitapita zako huku kwenye biashara zako umekutana na Waislamu?
Eh.
Umewahi kujiuliza hao Waislamu wanaamini kitu gani?
Hapana. Hapana. Mm.
So hata hujui wanaabudu nani?
Najua.
Wanamwabudu nani?
Si ni Yesu.
Waislamu?
Ama ni nani?
Hapana, tunamwabudu Mwenyezi Mungu.
Ah, sawa.
Kwani wewe unamwabudu nani?
Yesu. Mungu.
Ya?
Mungu.
Mungu ama Yesu?
Si yote ni Mungu tu.
Yesu ni Mungu.
Eh.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم. وأبدى صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. وأبدى صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. أناجي فيسمع مناجاة ربي، وأشدو فيهتز قلبي الرؤوف. فتشدو بروحي تراني موجد، وأشعر أني وطأت النجوم. إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم.
Otire.
وأسجد وفي مقلتي حنين إلى الله والشوق يكوي الكلوم، فأدعو دعاء من القلب يحوي خضوعا وعشقا فيجلي الغموم. وأسجد وفي مقلتي حنين إلى الله والشوق يكوي الكلوم، فأدعو دعاء من القلب يحوي خضوعا وعشقا فيجلي الغموم. فكم من دعاء أصاب المعالي، وكم من دعاء أزال الكروب. أخي مهما ضاقت عليك الليالي، صلاة من القلب تمحو الغيوم. إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام،